Basi nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mahali popote ulipo, nipungie tu mkono wako. Huyu ni mchungaji wako Pastor Raphael Mwikya wa kanisa la Word Power Church Kitengela hapa Kitengela mjini, na ningependa nikuletee ujumbe wa leo, ujumbe wa ibada ya Kiswahili, maana tushamaliza ibada ya Kizungu ambayo iko katika online. Kwa wale ambao mngependa kuvisit pale, enda katika Facebook page yetu Word Power Church and Power TV na utaweza kuona mahubiri yetu ya Kizungu. Ningependa niwaletee neno la Bwana. Ninazungumza kuhusu siku za mwisho na maandiko katika kitabu cha Luka kifungu kile cha 17 mstari wa 26, maandiko yanasema ya kwamba kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa siku za kuja kwa mwana wa Mungu. Maana siku za Noa watu walioa, watu wakaolewa, watu wakala wakanywa, watu wakanunua na kujenga, na watu wakafanya biashara na mambo yote, pilikapilika za maisha ziliendelea kama kawaida. Na maandiko yanasema pia kama vile ilivyokuwa siku za Lutu ndivyo itakavyokuwa siku za kuja kwa mwana wa Mungu. Maana siku za Lutu alipoondolewa katika mji wa Sodoma, ndipo mvua ndipo moto wa kiberiti cha Mungu ulipowaka na ukaangamiza mji wa Sodoma na Gomora. Na hapo chini maandiko yanasema mkumbukeni pia mke wa Lutu. Ningependa nizungumze mambo machache kwa dakika kidogo, niwatie moyo, nikwambie nunua bundles na ukapata kusikia injili hii, maana injili ni gharama. Ilitolewa bure, lakini kuipeleka ni gharama. Ninataka mahali popote ulipo ujue ni siku za mwisho na ni siku za hatari sana, maana kama vile ilivyokuwa siku za Noa ndivyo ilivyo siku hizi za mwisho. Maana Noa alihubiri kipindi cha wana wanaitwa wana wa kutotii, watu ambao walisikia neno la wakakaidi, watu waliokuwa wazuri sana kwa ubishi, watu waliokuwa wazuri sana kwa kuinamia miungu na kuinamia hata vinyango, watu waliokataa injili ya utakatifu, waliokataa injili ya kuacha dhambi, waliokataa injili ya kumwishia Mungu, wakatamani mambo ambayo mioyo yao ilitaka. Na maandiko yanasema kwamba Noa alihubiri kwa zaidi ya miaka 120. Can you imagine? Watu walikuwa wanaishi sana siku zile, walikuwa wanaishi hata miaka 100, miaka 300, miaka 400, 500. Walikuwa wamepatiwa a long lifespan, lakini hawakugeuka wakamwangalia Mungu wa pekee. Hivyo katika kipindi cha 120 years ni watu nane walioweza kuingia katika safina, ambapo ni Noa, mke wake, vijana wake na wake wa watoto wake. Hao ndio waliookoka, watu nane wakaingia katika safina. Na ile safina ya Noa, uelewe kwamba ilikuwa na mlango mmoja uliokuwa katikati ya orofa ya juu na ya chini. Hii ni ishara ya kwamba wokovu na msaada wetu na ukombozi wetu unapatikana kwa mlango mmoja tu, kama vile safina ya Noa. Yesu ndiye safina ya Mungu ya kutupeleka mbinguni. Kama vile mlango ulikuwa ni mmoja, Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Hakuna ingiaye kwa Baba ila kupitia kwa Yesu. Kwa hivyo mpendo, mahali popote ulipo, usikubali kuchanganyika na nyakati za siku za mwisho. Usikubali anasa ya dunia na tamaa za dunia zikumeze. Usikubali unapoendelea na pilika pilika za kila siku, usahau kwamba kuna mahali umetoka, kuna mahali Mungu amekufikisha na kuna mahali unaelekea. Mwanadamu amezaliwa, mwanadamu anaishi, mwanadamu atakufa, na baada ya kufa ni hukumu. Maisha haya ni mafupi sana, ijapokuwa shetani amefunga watu macho kwa vitu vya raha, kwa vitu vya starehe, kwa vitu vya burudani, kama vile siku za Noa na siku za Lutu. Watu walifurahiana, watu walifanya kila aina yote ya uovu, watu walifanya kila aina yote ya vitimbi na mambo yote ambayo yalikuwa ni ya kusisimua mwili huu, yaliyokuwa ni ya kuangamiza, wala hayakuwa na matunda ya uzima. Mahali popote ulipo unaponisikiliza, ninataka nikutie moyo, nikuambie, shikilia imani, shikilia wokovu. Ni siku mbaya, ni siku za hatari, kufumba na kufumba. Mwana wa Mungu anarudi tena na anachukua kanisa ambalo halina dosari wala halina kunyanzi wala mauaa. Kwa hivyo ni wewe ujichunge, vazi lako la wokovu uliweke vizuri, lisije likachakaa, maana ni vazi jeupe la utakatifu na matendo mema ya Wakristo. Ninataka uelewe, katika karamu ya harusi ya Bwana Yesu na kanisa ni lazima uingie, na uingie na mavazi masafi na matakatifu. Kama vile watu wanapoenda katika maharusi, wana mavazi mapya, wamejikwatua vizuri, wamevaa vizuri, wanaonekana wasafi, wana rangi ambayo zinaingiana na zinalingana na zinapendeza. Hivyo mwana wa Mungu atakapokuja, vazi la wokovu lazima liwe safi.
Uelewe ya kwamba siku za Noa watu walimkasirisha Mungu, lakini Mungu aliwavumilia, maana Mungu ni mvumilivu, amejaa upendo. Mungu si mwepesi wa hasira na ghadhabu, amejaa neema. Siku za Noa kulikuwa na muda uliotengwa, an appointed time. Mungu kuna muda ameweka katika hazina za mbingu, ambapo ukishatimia ataachilia, atamtuma mwanawe wa pekee Yesu na malaika wake wa mbinguni wakusanye watakatifu wote katika kona zote nne za ardhi, wawalete pamoja, na kutakuwa na kunyakuliwa. Yaani itakuwa ni kitu ambayo itakuwa ina twinkling of an eye, kufumba na kufumbua. Watu watachukuliwa, mpendwa atachukuliwa. Kama ako kwa basi na ameokoka, ameenda. Kama ni watu wawili, mzee na mke, mama ndiye ameokoka, mama atachukuliwa, mzee atabaki. Kama watu wako njiani, mmoja ameokoka, marafiki, mmoja amechukuliwa, mavazi yanaanguka, mwingine anabakia. Ni wewe ujue siku za mwisho ndio hizi, kama vile siku za Noa na siku za Lutu zilizubaisha macho ya watu, ndipo siku za mwisho zimezubaisha watu wengi. Watu bado wanaona maisha yapo, wanaona miaka haijasonga, wanaona bado maisha yapo, wanaona kuna fedha, wanaona kuna kuendelea. But I want to tell you, kama vile ilivyokuwa siku za Noa, ndivyo ilivyo siku za leo. Mahali popote ulipo, piga magoti uanze kuabudu, mugeukie Mungu. Kama moyo wako umeingia baridi, kama moyo wako umeingia compromise ya maisha ya dunia, turn to the Lord. Mwambie Bwana akusamehe, mwambie Bwana jina lako lisibanduliwe kwa kitabu cha uzima. Mwambie Bwana kama kuna mahali ambako hautaki ukosekane ni mbinguni. Waliokaidi siku za Noa walibaki nje ya safina, waliotukana, walioleta maneno ya kukashifu, waliomlaani Noa, wakasema ni uzee umeingia, wakasema hakuna mvua itakayonyesha iangamize dunia. Waliangamia wakati ule mafuriko yalipoingia. Nataka nikuambie, Mungu atamaliza dunia sasa na maji, lakini hukumu iliyowekwa ni ziwa la moto na iko tayari. I want to tell you, heaven is real and hell is real. It is upon you to choose. Ni wewe uchague mahali umilele wako utaishia. Maana hapa duniani tuwapitaji, sisi ni kama maua, yanatokea, yanapendeza, yananyauka. Mahali popote ulipo, ningependa nikubariki, ningependa nikuombee, ningependa ninene neema ya Bwana maishani mwako. Ikiwa hujaokoka na ungependa kuokoka, sema: Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nisamehe dhambi zangu na makosa, ninaacha dunia na uovu wake na dhambi zote, ninakugeukia Yesu Kristo, nisamehe, nitakase. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima, kwa jina la Yesu nimeokoka na kuamini. Baba, natangaza amani na baraka zako kwa watu wako, wasikilizaji wote wabariki, wainue, watie moyo katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana wabariki na wainue kwa jina la Yesu, amen. Ikiwa ungependa kutubariki, unaweza tuma sadaka yako na fungu lako la kumi katika akaunti ya kanisa la Word Power Church. Akaunti yetu ni till number 510131, 510131. Iwapo unataka kuombewa na mahitaji mengine, nitumie ama unipigie simu 0723 556 067. God bless you and peace be with you. Amen.